Thank you.
Okay. Hoi hoi, mambo vipi, mambo vipi wadau wetu wa FABIDIGO TV katika YouTube channel yetu ya FABIDIGO TV. Mimi ni mdau wako FABIDIGO ICT Man ambaye nakuletea vipindi vya ICT katika kipengele cha kufundisha masomo ya aina mbalimbali. Tukisema masomo ya ICT maana yake tunaongelea all program in computer or all program in ICT, Information and Communication Technology. Today we are going to see how to create bootable of window in flash. This is a flash. You understand the flash? Flash is a removable disk which is used to store information or data of a computer. So this is flash, it is allowing you to create bootable. What is bootable? Bootable is a collection of files of window which can allow you to install in the computer. So today we are going to see how you can create a bootable. So nataka kuongea tena kwa Kiswahili. Bootable ni window ambayo imekusanywa na mafaili yake yote, ambayo sasa wewe unaweza kwenda kuitengenezea kwenye flash ambayo utaenda kupiga kwenye laptop au kwenye kompyuta kubwa au kwenye aina yoyote ya kompyuta ambayo unaitumia wewe. Ili uweze kutengeneza bootable, kuna sheria au kanuni ambazo unatakiwa kutengeneza bootable. Lazima uwe na image ya window yoyote unayohitaji. Lazima uwe na window image ya window ambayo unataka kuipiga katika kompyuta yako. Kuna tofauti kati ya image na bootable. Image ni kama window iliyokusanya tayari kwenye CD, mfumo wa CD ambayo itaenda kupiga ndani ya kompyuta. Lakini unapotengeneza bootable itajitoa kule kwenye image, itaingia kama faili kwenye flash yako au DVD yako unayoitumia. Sasa vitu vya kuzingatia, lazima uwe na image. Ukisha kuwa na image, lazima utakuwa na DVD au flash ambayo unataka kupigia window kwenye kompyuta yako. Sasa kwa sisi hapa tuliopo tuna flash hii hapa. Hii ni flash ya chuma. Hii ni flash hii hapa ambayo tunaenda kuitengeneza bootable kwenye kompyuta yetu, ambayo tutapiga laptop yetu hii hapa, ambayo hii ni laptop ambayo tunataka tupige window. Sasa wadau wetu, endelea kusikiliza hiki kipindi cha FABIDIGO TV ili uweze kujifunza jinsi gani ya kutengeneza bootable alafu kapige window kwenye kompyuta yako. Asante sana, naitwa FABIDIGO ICT Man. Na wewe jamaa unaitwa?
Ali Yusuf.
Toa sauti ili wakusikie.
Ali Yusuf.
Ali.
Yusuf.
Yeah.
Yes, bwana FABIDIGO TV, endelea kutazama hiki kipindi mpaka mwisho ili ujifunze jinsi gani ya kutengeneza bootable kwenye ya window kwenye flash ili uweze uende ukapige window kwenye kompyuta nyingine ambayo ni mbovu. Ili utengeneze bootable lazima ufungue Power ISO kama vile Power ISO tulivyoifungua hapo, na hapo tunaonesha flash jinsi gani flash inavyokuwa hadi disk removable disk ili tuweze kuchomeka kwenye kompyuta kama hivyo inavyochomeka kwenye kompyuta. Flash tunaichomeka kwenye kompyuta ili tu wewe uweze kufanya mambo yale ya kuenda kwenye Power ISO ukatengeneze bootable. Tunajifunza kutengeneza bootable kwenye flash tukapiga window. Kumbuka kwamba kama unataka uwe kama hapa tunabonyeza jinsi gani kama flash yako ilikuwa na vitu, inatakiwa tufute kwanza vitu vile ambavyo vilikuwemo kama ni vya muhimu, maana kama window inaingia kwenye flash, ina maana flash itakuwa inafutwa automatic. Kwa kama ulikuwa na vitu muhimu inatakiwa uvitoe kwanza, na hapo ndipo tumetoa, na tutaangalia jinsi gani ya kubofya sehemu ya continue kwenye Power ISO. Kisha bonyeza, utaenda kubonyeza kwenye tools and then utaenda kubonyeza kwenye sehemu ambapo wamesema create bootable USB, create bootable USB, ili uka create bootable USB kwa ajili ya kutengeneza bootable kwenye ya window kwenye flash yako ili uweze kuenda kupigia window kwenye kompyuta nyingine. Baada ya hapo, hapo sehemu tunapoonesha ni sehemu ile ya kutaka kuchukua bootable, yani kwenda kuchukua bootable ya image file, yani kwamba utabonyeza kwenye hiyo button itakupeleka sehemu ya faili ambapo umesave bootable zako ambazo ni image za window. Kama zitakuwa nyingi utachagua window ile unayohitaji wewe. Hapo tunaanza upya ili uweze kuelewa. Tunabonyeza hapo, tunabonyeza, tunaenda kutafuta faili. Achana na hapo zilivyokuwa automatic. Tunaenda kutafuta faili kwenye kompyuta, tunaenda kwenye window image ambapo pale tutachagua image ile tunahitaji. Hapo kuna image ya Window 10 na Window 7. Sisi tutaichukua 7 ili tuweze ku select na kuiopen ili iende kwenye sehemu ya selection image ambayo tunataka tukatengeneze bootable kama mlivyoona FABIDIGO TV hapo. Na hapa tunaenda kuselect kitu ambacho kinaitwa, tunaangalia flash kwamba lipi tuna flash ipi ambayo tunaenda kutengeneza bootable. Tumeiselect hapo ambayo ipo kwenye kompyuta na hapo tunataka kustart, yani kustart maana yake kwamba ianze kuhesabu sasa hiyo bootable yetu ili iweze kuhesabu, yani kuingia kwenye flash yetu ili baadaye tuende tukapigie window kule kwenye kompyuta nyingine ambayo itakuwa ni mbovu. Kumbuka hii ni kazi za computer maintenance na hizi ni kazi za technician. Technician ni mtu yule anayeweza kutengeneza kompyuta. Na hapa inakuuliza swali, je, vitu vyote ambavyo inasema all data is in the USB driver will overwrite, do you want it to continue? If you click OK, ina maana unakuwa unaendelea. Ina maana kwamba ile message ilikuwa inamaanisha kwamba vitu vyote vya kwenye flash vitakuwa vinafutwa. Je, unataka kuendelea? Kama utabonyeza OK tayari itakuwa inaendelea. Na tulivyobonyeza OK, unaona mwenyewe kuna vitu vinaendelea hapo kujikopi, na maana ile image inaenda kubadilika kuwa bootable ya window kwenye flash. Yeah. Tunachukua muda huu wakati inaendelea kujikopi kwamba image inakuwa upande wa CD, yani inakuwa kama ipo kwenye Power ISO, lakini bootable inaenda kuwa mafaili yote ya window, kufunguka mafaili yote ya window ambayo ni window yenyewe inatakiwa kwenda kwenye kompyuta ukaipige kwenye kompyuta au ukainstall kwenye kompyuta kwa lugha nyingine ya Kiingereza. Lakini sasa sisi hapa kama ulivyoona kwamba inaenda kumaliza na itakutumia message kwamba USB driver complete successful, hiyo yani creating bootable imeshakuwa imekamilika. Utabonyeza OK na alafu utaifunga ile, utaiclose ile Power ISO. Ukisha close Power ISO, utaiclose kivyote Power ISO, utaona computer FABIDIGO TV. Usisahau kusubscribe FABIDIGO TV kama ilivyoandikwa hapo. Then utaona USB yako window, ukifungua utaona kuna setup za window ni nyingi sana humo, mafaili ya window yanakuwa ni mengi, kama ulivyoona. Na sisi tunasema asante sana, usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. Na hizi ni kazi zetu ambazo kipindi hiki kila siku Fabidigo atakuwa anawaletea. Kama utakuwa na subscribe utakuwa unakipata hiki kipindi. Usisahau kusubscribe, kulike na
Naomba jinsi gani niwafundishe jinsi ya kupiga window. Kupiga window, mtu kama anataka kupiga window lazima uwe na vifaa vifuatavyo katika kompyuta yako. Lakini sisi hapa tukituangalia tunatumia laptop, ambaye laptop ni hii hapa ambayo ninayo. Sasa hii mkononi mwangu nimeshika flash. Flash ni ambayo ina bootable window. Bootable maana yake window yenyewe ambayo nataka kuingiza kwenye laptop yako. Sasa kitu cha kwanza lazima uwe na flash au uwe na DVD kama kompyuta yako ni kubwa na mlango wa CD, au uwe na kitu chochote ambacho kinaweza kuweka window, disk yoyote inayoweza kuweka bootable ya window ili uweze kupiga window. Baada ya kuwa na vitu vya aina hizo, utahitaji uiandae laptop yako ambayo ni kompyuta yako utakayotaka kuipiga window, ambayo tayari utakuwa umeichomeka kama tulivyoichomeka sisi kwenye umeme kama haina charge. And then utaichomeka flash yako kwenye kompyuta. Ukishaichomeka flash yako kwenye kompyuta, utakuwa unabonyeza F12. Ukiwa unabonyeza F12, maana yake kwamba hiyo kompyuta yako itakuwa inaanza kuleta bootable ya window kwenye kompyuta yako. Ukishabonyeza F12, maana yake kwamba hii ni kompyuta aina ya Dell au Toshiba ndizo zinatumia F12, au HP ndizo zinatumia F12. Ingekuwa Lenovo au laptop nyingine inatumia F10. Sasa katika hiyo basi, kama kompyuta yako itakuwa imeleta bootable, utaanza kupata procedure ambazo zitaanza kuonekana kwenye screen yako hapo sasa, ambapo kwenye video vyangu vitakuwa vina rangi vinavyofuata. Kwa angalia hichi video hadi mwisho, utaziona hizo step zinazokuja. Asante sana, naitwa Fabidigo, nipo na maiti wenzangu hapa. Kwa majina unaitwa?
Arafat Omari.
Toa sauti.
Arafat Omari.
Alfati?
Omari.
Yeah, wewe jina lako?
Kwa majina naitwa Zainabu Arafat.
Toa sauti sababu huyu yuko mbali.
Kwa majina naitwa Zainabu Arafat.
Anaza huko Salma.
Kwa majina naitwa Salma Omar.
Kwa nini umejificha sasa Salma? Okay, asante sana mkuu na zizungusha. Muonyeshe na ubao nje ya darasa.
Okay, kama mlivyoona wewe unabonyeza F12 ili window ije. Baada ya kuja window, unaenda sehemu fulani hivyo ya kuangalia window kwamba window inataka kujipiga, yani kujipiga maana kuinstall. Yeah. Hapo utaenda kubonyeza next. Ukishabonyeza next, utaona kitu ambacho kinakuja baadaye. Next itakuja install now. Install maana yake weka kwa Kiswahili. Umebonyeza install, inasema setup is starting. Setup is starting maana yake inaanza. Hapo utaenda kubonyeza tiki, kuiweka tiki kwenye sehemu ya kukubali. Ukishabonyeza tiki sehemu ya kukubali, utabonyeza next kama ilivyo hapo. Baadaye utaangalia window inakwambiaje window setup. Utaenda kwenye customer install window only advanced. So wewe utaselect hapo, utaenda kuformat, utaanza kuclick format ambayo imesema format, utaclick format, yani utaiformat local disk C, na hapo kisha click local disk C utaclick next ili sasa iende window kwenye local disk C, yani sehemu inapokaa window. Kwa sisi IT tunaita master room, ambapo sasa window itaanza kuhesabu ili ifanye kuhesabu iweze kuingia humu ndani ya kompyuta yako. Kumbuka window inaenda kuingia kwenye hard disk. Sasa hapo itakuwa inajihesabu ili iweze kuingia kwenye kompyuta yako, ambapo hiyo kompyuta kwa sisi tunayoitumia hapa madarasani kwetu ni kompyuta ya aina ya Lenovo, kompyuta kubwa, lakini hiyo tulitumia laptop kupiga ambaye ni laptop ya Dell, lakini laptop ya Dell ina Toshiba, na hapo inaonyesha flash kwamba unachopigia window kinatumika ni flash. Kwa lazima una flash, alafu hiyo ndio ina window tulifanya bootable, ndio inaenda kompyuta kujirestart. Baada ya kumaliza kurestart kompyuta utaiacha, itakuwa inafanya yenyewe kazi. Wewe usihangaike. Na huyo ni Fabidigo alikuwa anachukua hicho kipindi wakati tunajifunza. Lakini pia ukiangalia inasema get ready. Get ready yani maana hapo nilichomoa flash. Unachomoa flash inajimaliza yenyewe kwamba hapo window ishamaliza, kinachoendelea ni setting. Hizo setting wewe utakuwa unazisoma zinavyokuja hapo, ni zingine utakuwa unazikubali, zingine utakuwa uzikubali kulingana na Kiingereza kinavyokuwa hapo. Wewe kama unaelewa Kiingereza, huo unasoma setting hizo zinazoingia kwenye window. Ehe, hii inasema just a moment. Hapa kwa mfano inasema let tukubali Kiingereza au lugha gani tunayoitumia ni lugha ya Kiingereza ambayo ni United States. Tutaenda hapa USA keyboard layout, yani muonekano wa keyboard yetu itakuwa ni keyboard gani? Tunaangalia USA, tutapiga next, yes, tunakubali. Tukisema yes, layout ya keyboard kama ulivyoona kamera alikuwa inacheza kwa sababu ya kutaka kuchukulia kila angle, tuna skip hapo. Tukiza skip, maana yake skip ni kuruka. Nitabonyeza skip, nitasema just a moment. Just a moment inaenda kutokea kitu kingine ambacho hapo inasema connect with wifi au connect with internet. So sisi hapa kwenye window hatutasema connect, tutasema no. Tukisema no, inasema connect now to save time later. Just moment, utasema yes, utapiga next, alafu then hapo utaandika jina la kompyuta lako kwamba jina hilo la kompyuta yako utataka user ni mtu mtumiaji wa hiyo kompyuta ni nani. Sasa ukifika hapo utaandika jina la user, yani mtumiaji wa huyo mtu anayetaka kuitumia hiyo PC. Kwa mfano hapo tuliandika Fabidigo. Fabidigo ni mtumiaji wa hiyo laptop. Mwenye hii FABIDIGO TV, unaweza kusubscribe YouTube channel ya FABIDIGO TV, usisahau ili vipindi hivi vile vinakukuta muda wowote. Kama hapo ulivyoona tunapiga next. Yes. Ya, akipiga next hapo ni lazima kuweka password kwenye kompyuta ambayo unatumia peke yako, lakini sisi hapa hatutaweka password kwa sababu tunafundisha. Tutapiga yes hapo. Kulingana maneno hapo unaweza kusema no au yes, lakini wabongo hatusomaji tunasema accept kila siku. Tuna accept maana kukubali. Hiyo ni kauli ya Watanzania ambao mimi naifundisha hapa ni Mtanzania, popote unisikilizapo, nipo Tanzania jijini Dar es Salaam. Kwa mimi naongea Kiswahili fasaha cha Mtanzania. Kompyuta au window inakukaribisha kwamba hi, we are getting everything ready for you, kwamba kila kitu kipo tayari kwa ajili yako, na hapo kompyuta yako utaona several minutes kwamba itakuwa tayari kwa ajili ya kutumika. Usubiria dakika au dakika chache kwa ajili ya kompyuta yako kuwa tayari. Don't turn off, yani kompyuta yako usifunge wakati inaendelea na hiyo harakati ya kuitaka kompyuta yako ifunguke.
Tunaisubiri, lakini hapa wakati tunaisubiri kidogo, dakika chache, kama unavyoona mwenyewe inasema almost there. Almost there kwa sababu gani? Kwamba Kiingereza unajua kwamba imefungua tayari desktop. Hapo kompyuta yako itakuwa imefunguka, recycle bin unaiona pale. Wakati unaiona recycle bin, utaona kama huyu mtu anaendelea kuseti kompyuta yake ili kuweka icon zingine ambazo tayari zilikuwa zimejificha. Kwa anaenda kufanya setting, atabonyeza Sims. Sims ataenda kuitafuta sehemu nyingine moja ambayo inaitwa desktop icon. Desktop icon anaiclick. Akisha click desktop icon, ataangalia kupiga tiki au kuziwekea tiki vitu anavyohitaji, computer icon na user icon, ana apply. Akisha apply vitaenda kutokea kwenye desktop. Vikitokea kwenye desktop, yeye pale utaviona pale, na vikisha kuwa tayari, yeye kitu atakachokifanya ataenda kwenye right click, ata view, ataweka hizo icon zake ziwe ndogo, small icon, kuzipangilia muonekano mzuri. Ataenda kusort, yani kuzipanga, sort by size, amebonyeza anaona sio nzuri, anaenda tena sort by name, anaona iko fresh. Kwa hapo tunasema usisahau kusubscribe, kulike na comment. Fabidigo.
Hello, mambo vipi, mambo vipi wadau wetu wa mitandao yetu ya Fabidigo TV. Leo tupo hapa tunatangaza mitandao ya Fabidigo TV, Arafat TV na BM Zakaria Online TV. Unaweza kusubscribe pale chini, lakini tunadhaminiwa na ofisi inaitwa Fabidigo ICT Solution. Fabidigo ICT Solution ni suluhisho la ICT. Kwa mfano, unataka kutengenezewa masuala fulani na kufundishwa masuala fulani kama vile website design, tunatengeneza na kufundisha, au sio? Network installation system tunatengeneza na kufundisha, yani masuala ya local area network, wifi yale kama mnasikiaga, tunatengeneza na kufundisha. Lakini vile digital marketing, masuala ya social network tunatengeneza na kufundisha. Yes, CCTV kamera tunatengeneza na kufundisha. ICT solution, Fabidigo ICT solution. Lakini computer maintenance and repair, tunaweza kukutengenezea kompyuta yako na kufundisha kutengeneza kompyuta, software and hardware, computer knowledge kwa ujumla yake tunakufundisha. Lakini pia kuna kitu kingine pia inaitwa kitu kimoja hichi inaitwa basic computer application. Wale watu wanaotaka kujua basic computer application, short course ya ICT ambayo inaitwa Basic Computer Application, Microsoft Excel, Microsoft Word, Microsoft Publisher, Microsoft PowerPoint, Microsoft Access, users of email and internet. Vyote hivyo sisi tunakutengenezea na kufundisha. Pia tunaweza kukufundisha ukawa mtaalamu kwa muda mchache sana, ukawa ni mtaalamu. Video production tunafundisha video production na kutengeneza, lakini pia audio production tunafundisha na kutengeneza, lakini pia tunaweza kukufanyia kitu fulani kile ambacho inaitwa computer graphics ambayo ndio imebeba video production na audio production, ambayo vyote hivi unaanza upya kama vile video production, kama unavyojua video production na audio production vyote ni masuala ya computer graphics. Sisi kama Fabidigo ICT Solution tunaweza kukufanyia hivyo, lakini kwa wale wanaotaka kukuza mitandao kama vile tulivyosema digital marketing, sisi tuna uwezo wa kukuzia mitandao ya YouTube, ya Instagram, TikTok na mitandao yote ambayo unaijua wewe, tunaweza kukukuzia kwa kuleta hela. Njoo uingie mkataba na Fabidigo ICT Solution. Tupo jijini Dar es Salaam, mtaa wa Buguruni. Yes, unaweza kutupata kwa namba hiyo hapo utakuwa inapita juu, au unaweza kutaja namba 0756 000 462, 0756 000 462. Unaweza kunipigia nikaku. Asante sana. Subscribe YouTube channel.
Fabidigo TV. Usisahau kusubscribe, like, share na kucomment habari za Fabidigo TV.
Good afternoon, Tanzania. You're watching Fabidigo TV Sports News, or your trusted source for accurate, balanced, and breaking news.